Kumbukumbu la Torati sura ya 11 kuanzia mstari wa 16. Neno la Mungu nasema hivi: jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuabudu. Hasira ya Bwana ikawaka juu yenu, naye akafanya mbingu kusiwe na mvua, wala nchi isitoe matunda yake, mkaangamia kwa upesi mtoke katika nchi nzuri awapayo Bwana. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo wafunzeni vijana vyenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako, ili siku zenu zifanywe nyingi na vijana vyenu nao juu ya nchi Bwana aliyowaapia baba zenu kuwa atawapa, kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi. Damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatufundisha namna ya kumcha Mungu. Mungu anatupa utaratibu namna ya kumcha Mungu. Anasema tusijidanganye, asije akatokea mtu akadanganywa mioyo yake akamwacha Mungu akaanza kuabudu miungu. Mtu hata mmoja asidanganywe. Hii maana yake ulimwengu unadanganya, dunia hii inadanganya. Kuna mafundisho mengi ulimwenguni, kuna maneno mengi ulimwenguni, ni mazuri, ni matamu, yanaonekana kwamba ni msaada kwa watu wengi, lakini ni uongo. Watu wanadanganywa. Sasa kwa sababu ya mafundisho hayo ya ulimwengu ambayo dunia inayapenda, watu wamemwacha Mungu, sasa wanaabudu miungu, wanaisujudia miungu, wanaitegemea miungu, kila kitu wanategemea dunia. Wamemwacha Mungu kwa sababu maisha yao yanaonekana sasa wameyakabidhi kwa miungu, wameyakabidhi kwa nguvu za kuzimu, wanaongozwa na hizo nguvu, kuanzia wao wenyewe mpaka familia zao, mpaka watoto wao. Mungu anasema mtu asije akaabudu miungu, mtu asije akadanganywa akaanza kuitegemea nguvu nyingine katika maisha yake na familia yake, isipokuwa Mungu anasema yawekeni maneno yangu moyoni mwenu. Hii ndiyo dawa ya kuishi. Yawekeni maneno yangu ndani ya mioyo yenu, tena yafungeni hata ndani ya nyumba yenu. Tena wafundisheni watoto wenu mnapokaa nyumbani, wafundisheni neno langu ili waliweke moyoni, waweze kulikumbuka neno langu. Wafundisheni watoto wenu mnapolala, wafundisheni watoto wenu mnapoamka asubuhi, wafundisheni watoto wenu mnapotembea njiani. Kila wakati ukiwa na familia yako, fundisha neno la Mungu. Mungu anasema ukifanya hivi, nitatimiza ahadi yangu, nitawalinda watoto wako, nitakulinda na wewe mwenyewe, nitawalinda wote, familia nzima, na kuwapa siku nyingi za kuishi hapa duniani. Hii ndiyo siri Mungu anatuambia kwamba kama mkiyachukua maneno yangu mkayaweka moyoni mwenu, mkawafundisha watoto maneno yangu, basi maneno hayo ni uzima kwenu nyinyi wenyewe, maneno hayo ndiyo uhai wenu, na mimi nitawalinda, nitatimiza neno langu, nitatimiza neno langu kwa kuwalinda na kuwapa siku nyingi za kuishi hapa duniani. Hii ndiyo siri ambayo Wakristo wanatakiwa kuijua. Lakini tatizo la dunia, watu wameipenda dunia zaidi kuliko Mungu. Watu wameipenda dunia kuliko Yesu Kristo. Badala ya kuchukua maneno ya Yesu Kristo kuyaweka ndani ya mioyo, kuwafundisha watoto, na hiyo ndiyo ulinzi na ndiyo uzima wa watoto wao, kuwaepusha katika magonjwa, kuwaepusha katika dhiki yoyote, hatari yoyote na magumu yoyote. Sasa Wamechukua maneno ya dunia na nguvu ya kuzimu ndio zinazowalinda. Ukiwaangalia kweli ni Wakristo, lakini Wakristo hawa ukiwaangalia wana hilizi za kila namna, wana vinyago vya kila aina. Watu badala ya kuchukua neno la Yesu Kristo kuliweka ndani ya moyoni, sasa wamechukua vinyago wameviweka ndani ya majumba yao. Wana hilizi mbalimbali, wengine wamezifunga mikononi mwao, wengine viunoni mwao, wengine yako ndani ya majumba yao. Hilizi za kila aina, madawa ya kila aina yenye roho za kuzimu wanayategemea, lakini wanaitwa Wakristo. Anaenda kanisani, lakini ukija kumwangalia maisha yake, anategemea hilizi, nguvu za kuzimu, anategemea vinyago, sanamu, vitu ambavyo havina uzima kwake yeye. Watoto wao wote wamewakabidhi katika kuzimu, wana madawa ya ajabu ajabu. Sio kila dawa ni mbaya, lakini hilizi za kuwafunga watoto, wengine wamezifunga katika mikono yao, wengine wamezifunga hizo dawa katika viuno vyao, wengine wanachanjia katika miili yao, wanaingiza ndani, wengine wanameza hizo hilizi, wengine wanatembea na hizo hilizi popote wanapoenda, kazini wanatembea nazo, wanapoenda kwenye biashara wanatembea nazo, wanapolala wanaweka hizo dawa, kwamba hizo hilizi sasa zimekuwa ndio mlinzi, zimekuwa ndio Mungu wao. Sasa wanaabudu kuzimu, shetani. Kila wanapoenda Wakristo, sio Wakristo tu, watu wote, hilizi ndio Mungu wao. Akitaka kulala lazima awe na hiyo hilizi. Akitaka kwenda biashara, akitaka kwenda kazini, akitaka kwenda popote, anajilinda kwa hiyo hilizi. Anatembea nao, wameyafunga. Wengine wamefunga mikononi, wengine wamefunga ndani katika shingo zao, wengine wamezichanjia, wameziweka ndani ya miili yao. Yesu Kristo Mungu wa kweli anasema msidanganywe mkaanza kuiabudu miungu, mkaanza kuitegemea miungu, mkaniacha mimi. Badala ya kuchukua neno langu kuliweka moyoni, sasa mmeweka hilizi moyoni mwenu. Maisha yenu mnaendesha kwa nguvu za kuzimu tu. Watoto wenu mmewakabidhi kwenye nguvu za kuzimu, mmemkabidhi Ibilisi. Kwa hiyo ni watu wa kuzimu, ni watoto wa kuzimu, na ninyi wenyewe ni wana wa kuzimu. Hakuna kitu ulichookoa. Kufa utakufa, hata kama una hilizi, kufa utakufa, na hukumu itapita. Kuzimu ndio nyumbani kwako, hakuna faida. Lakini Mungu anatupa siri kusema kama tukichukua maneno ya Yesu Kristo, maneno ya Mungu, tukawafundisha watoto wetu, tukaishi kwa kutegemea neno la Mungu, tukajikabidhi kwa Mungu, huo ndio uzima, hiyo ndiyo baraka. Huyo amefanya jambo la busara, ni kama mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Mungu mwenyewe atashughulika kuwalinda hiyo familia yoyote yule, kuanzia wao kazini, biashara, popote wanapotembea, na hata watoto wao wanalindwa na Mungu wetu, Mungu wa mbinguni aliyetuumba, kwa sababu neno lake liko ndani ya moyo wako. Utasema, nitawekaje maneno yangu, maneno ya Mungu ndani ya moyo? Ukimuuliza mtoto yoyote kwa habari ya maneno ya dunia, kwa habari ya kula na kunywa wanazofanya dunia, kwa habari ya michezo ya dunia, anajua. Kwa sababu gani? Kila siku anafundishwa, kila siku anaona. Lakini ukimuuliza kwa habari ya Yesu Kristo hajui. Huyu ndani ya moyo wake ameweka mambo ya dunia. Ukimuuliza kwa habari ya starehe za dunia, labda unamuuliza kwa habari ya timu za dunia za mpira, anajua wachezaji wote, anajua leo anacheza nani, leo anafanya nini nani. Kama Simba na Yanga wanajua, kama Arsenal, kama Manchester, kila kitu anajua, wachezaji wote wako kichwani. Hapo amehifadhi maneno ya dunia moyoni. Lakini ukimuuliza kwa habari ya neno la Mungu, huyo mtoto hajui. Hii inamaanisha wazazi wao wanawafundisha watoto wao mambo ya dunia, lakini sio neno la Mungu. Lakini hao wanaowafundisha na kuwashika moyoni ni sanamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyo anayemsifia na kumpenda kwamba ni mchezaji mzuri, anamtaja mara zote, hata kama akimtaja mara elfu, Huyo mchezaji hamjui, huyo mtu anayemtaja huko hajui kama kuna mtu ananipenda. Hata akikutana naye njiani akimwomba 500 hawezi kumpa kwa sababu hamjui. Kwa hiyo ni kama tu sanamu anaiabudu. Ukimsifia mchezaji yoyote, ukimpenda huyo mchezaji yoyote, au kitu chochote unachokitegemea hakikujui wewe, lakini watu wanakitegemea, wanajisifu kwa hivyo vitu, lakini akikutana navyo akisema mimi nakupenda, kwamba mimi sijui kama unanipenda. Lakini ukimpenda Yesu Kristo, ukimpenda Mungu, ukawa na maneno ya Mungu, Mungu anaona mwanangu ananipenda, hivyo lazima nimlinde. Damu ya Yesu Kristo. Wakristo tuwe na tabia ya kufundisha watoto wetu neno la Mungu. Pasipo hivyo tutayumba na kupoteza kabisa maisha yenu na maisha ya watoto, kwa sababu wanapotea. Huna neno la uzima, una maneno ya dunia ambayo hayana uzima. Kwa nini ufundishe watoto wako maneno ya dunia ambayo hayana uzima? Unaacha kumfundisha mtu neno la Mungu, akakuwa katika neno la Mungu, akajua kwa habari ya Yesu Kristo, huo ndio uzima, na Yesu Kristo atamlinda popote. Hata kama dhiki inakuja, Yesu Kristo ataliangalia neno lake. Huyu mtoto ana neno langu. Kwa hiyo mtoto akijua kumwomba Mungu katika dhiki yake, akiomba lolote, Mungu anamsikia kwa sababu ndani yake amehifadhi neno la Mungu. Mungu anasema, yahifadhini maneno yangu ndani ya moyo, yafungeni katika mikono yenu, yawekeni katika majumba yenu, popote ongeeni neno langu, fundisha watoto neno langu, nitawalinda, wataishi siku nyingi na nyinyi wenyewe. Unataka nini tena? Badala ya kulinda watoto wako mbele za Mungu, sasa watu badala ya kufunga neno la Mungu mikononi, wamefunga hirizi. Badala ya kuhifadhi neno la Mungu moyoni, wamehifadhi hirizi, wanatembea na hirizi. Hamna uzima. Wakifikwa na dhiki hawana neno la kujitetea. Watu wengi wakifikwa na dhiki ndio wanakumbuka Yesu Kristo, lakini maisha yao yote wameongoza katika hirizi. Hasara kubwa. Siku moja watu wanatakiwa kujifunza kwa Ibrahimu. Siku moja watoto wa Ibrahimu wakiwa ndani ya nyumba ya Ibrahimu, Ibrahimu amewafundisha kwa habari ya neno la Mungu. Ibrahimu popote alipokuwa amewafundisha watoto wake na watu wote wanaoishi ndani ya nyumba yake kwa habari ya Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo watoto wote, familia yote ya Ibrahimu ndani ya nyumba ya Ibrahimu wanajua kwa habari ya neno la Mungu, wanajua kwa habari ya Yesu Kristo, wanajua kwa habari ya Mungu wa mbinguni. Siku moja mtoto wake mmoja na mama yake walipokuwa wanasafiri, Ishmaeli na Hajiri mama yake, wameondoka nyumbani kwa Ibrahimu. Ibrahimu amewapa mkate, amewapa maji, nendeni kama Mungu alivyosema, watoe hawa, nitawalinda huko wanakoenda. Kwa nini nitawalinda? Kwa sababu ni watoto wako na wewe umewafundisha neno langu, nitawalinda. Mchukue Hajiri mjakazi wako na mtoto wako Ishmaeli, waruhusu waende, na huko nitawalinda kwa sababu ni watoto wako. Kwa nini awalinde watoto wa Ibrahimu? Kwa sababu Ibrahimu amewafundisha watoto wake na familia yake neno la Mungu. Kwa hiyo walicho nacho ndani ya moyo, wana neno la Mungu wa Ibrahimu. Hawana kitu kingine, hawana Manchester, hawana United, hawana Liverpool, hawana Simba na Yanga, hawana hicho watoto hao. Watoto hao hawana starehe za dunia, hawajui nguvu za kuzimu, wanajua tu neno la Mungu wa Ibrahimu. Mungu anasema waache waende, nitawalinda huko. Wanafika jangwani, chakula kimeisha, maji yameisha, jangwa hakuna maji, hakuna mito, njaa imewashika, mauti imewazunguka. Mtoto akaugua, yuko yeye na mama yake. Mtoto anaumwa, yuko karibu kufa. Ishmaeli anaumwa, hawawezi kwenda, nyumba hamna, mji hamna, ni jangwa tupu, wanaondoka, hawajui wanakoelekea. Mauti imewazunguka, giza limewazunguka. Hajiri alichokifanya, akamchukua mtoto akamweka kwenye kichaka cha mti, alafu yeye akaenda mbali, akaenda kulia na lia Mungu, akasema sihitaji kumwona mwanangu anapokufa.
Kweli tunakufa, tuko jangwani, hatuna chakula, hatuna maji, tunakufa, lakini sihitaji kumwona mwanangu anapokufa. Hajiri amekata tamaa. Kwa sababu gani? Mtoto anakufa, hakuna dawa nyingine, hakuna tiba. Lakini yule mtoto alipokaa katika hapo kichaka anakufa kweli, anajua huu ndio wakati wangu wa kufa. Akakumbuka neno la Mungu. Kwa kuwa amehifadhi neno la Mungu ndani ya moyo wake, akasema, Baba Mungu wa baba yangu Ibrahimu, mbona unaniacha? Ninakufa, hatuna chakula, hatuna maji, ninakufa hapa, niokoe. Mara hiyo Bwana akatuma malaika akamwendea Hajiri alipo, akamwambia, Hajiri, unalia nini? Unalia nini Hajiri? Kitu gani kinakuliza? Nenda kamchukue mtoto, maana Mungu amesikia sauti ya mtoto akimwomba, akimlilia. Angalia, ni mtoto ndiye aliyesikiwa. Mungu anasikia sauti ya mtoto. Mtoto gani? Mtoto aliyefundishwa neno la Mungu, mtoto mwenye neno la Mungu ndani ya moyo. Mungu atamkumbuka popote alipo, akisema, Baba, Yesu Kristo, ninaangamia, usiniache. Yesu Kristo anasikia hiyo sauti ya mtoto na anaangalia neno lake liko kwa mtoto. Huyu mtoto ana maneno yangu, atamlinda, atamwokoa. Wakati Hajiri anageuka anaenda kumchukua mtoto, akaona kisima kiko pembeni. Mungu amemfunua macho, amemwekea kisima cha maji, akachukua maji akamnywesha mtoto, mtoto akapona. Wakaendelea na safari. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini letu.
Watu wamehifadhi nguvu ambazo mwisho wa siku haziwezi kuwasaidia. Watu wanategemea nguvu ambazo, wanatembea na nguvu ambazo ukweli wakiwa katika ziki haziwezi kuwaokoa. Lakini Ibrahimu alifundisha watoto wake neno la Mungu. Walipopata ziki watoto na wakubwa pia, walipomwitia Mungu wa Ibrahimu, Mungu aliangalia neno lake lililo ndani ya mioyo yao akawaokoa watoto. Hata mtoto aliomba Mungu. Wakristo tunatakiwa kufundisha watoto wetu neno la Mungu, wajue kuomba Mungu popote walipo. Wakiwa wagonjwa wajue kuomba Mungu, wakiwa wazazi wao wanaumwa, watoto wajue kuanguka magoti kumwomba Mungu. Mungu atajibu kwa sababu ni watoto wenye neno lake. Lakini dunia inafundisha tu watoto wao kuijua timu ya Simba, timu ya Yanga. Ukikutana nao, wewe ni timu gani? Wewe Simba, wewe Yanga. Ukiwaambia mimi ni timu Yesu Kristo na wachezaji ni Petro, Paulo, Filipo, Andrea, hawapendi hiyo timu, hawaipendi timu ya Yesu Kristo na wachezaji wake. Wanataka useme mimi ni Simba, utaje wachezaji wa Simba. Wanataka useme mimi ni Yanga, utaje wachezaji wa Yanga. Hapa ndio wanafurahi. Yanga ni nini? Yanga ni uzima, Simba ni uzima, Manchester ni uzima, Arsenal ni uzima. Hata ukiwashangilia ukafa huku, hawajui kama kuna mtu huku ananishangilia ananipenda, hawajui. Kwa hiyo unaabudu tu sanamu. Lakini ukisema mimi ni timu Simba, ni timu Yesu Kristo, mimi ni timu ya Yesu Kristo, niko upande wa timu wa Yesu Kristo na wachezaji wa Yesu Kristo na wajua wote. Namjua Luka, namjua Marko, namjua Yohana, namjua Petro, namjua Andrea, namjua Filipo, namjua Paulo, Yakobo, Yuda, na wajua wote, na wajua wachezaji wote mpaka Lizevu. Namjua Musa, namjua Yoshua, namjua Elia, namjua Elisha, namjua Samuel. Hawa wote ndio wachezaji wa timu ya Mungu. Kama ukiwajua hayo, Mungu anakulinda kwa sababu unamwabudu Mungu. Lakini dunia wanaabudu hilizi. Wamekabidhi hilizi kwa watoto wao, wamewafunga hilizi watoto wao. Popote wanapotembea wanalindwa na hilizi, wanalala na hilizi. Sasa hivi wengine wamefika mahali wamechanganyikiwa, wananunua mafuta, wanalala na mafuta, wanatembea na mafuta, biashara wanaenda na mafuta, kazini wanaenda na mafuta, mafuta viwandani ndio amekuwa mlinzi. Hilizi. Wengine wananunua chumvi, wengine wananunua pipi, wengine wananunua biskuti, wengine wananunua maji, wanatembea hilizi hizo. Kwa nini? Kwa sababu wamelikataa neno la Yesu Kristo na wanakufa pasipo kujitambua. Wanakufa mwili, wanakufa na roho.
Kwa sababu wameacha uzima. Kama Wakristo watageuka na kuwafundisha watoto asubuhi neno, hata japo neno moja kidogo, dakika moja linatosha kwa mtoto. Unapotembea na mtoto wako njiani, hebu msimulie, mhubirie neno, mfundishe neno la Yesu Kristo, ndio uzima wake. Unapokaa jioni na watoto wako, dakika moja, dakika mbili, hubiri neno la Mungu. Huo ni ulinzi, usiku na mchana watalindwa kwa neno hilo, kama Ishmaeli alivyolindwa. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Mungu atusaidie sana. Wakristo wanakengeuka. Starehe za dunia za kula na kunywa, za majumba na magari, starehe za dunia zinawachanganya dunia. Yesu Kristo anasema msidanganywe na dunia mkaanza kuabudu miungu. Kama unamsherekea, kama ukimsimulia vizuri Petro, Simoni Petro, kama ukisimulia matendo ya Simoni Petro kwa Yesu Kristo, unamsimulia Mungu, umehifadhi neno la Mungu ndani yako, una uzima wa milele, una baraka zote, utalindwa na Mungu. Kama ukimsimulia mtu yoyote kwa habari ya Simoni Petro, kwa habari ya Paulo, kwa habari ya Yakobo, kwa habari ya Musa, kwa habari ya Samueli, unasimulia neno la Mungu, Mungu anakulinda. Lakini kama ukikaa unaanza kusimulia kwa habari ya Manchester na wachezaji wa Manchester, unaanza kusimulia kwa habari ya Atletico Madrid, timu Madrid, Arsenal, unaanza kusimulia kwa habari ya wachezaji wa Simba na Yanga, unasimulia sanamu, kwa sababu wakati huo unaposimulia, mnapojisifu kwa hao wachezaji, wenyewe huko waliko hawakujui wala hawajui kama kuna fulani anakusimulia, anakupenda, anakufia, hawajui. Na hata ukikutana naye hakujui, hata ukimwambia simama kidogo hawezi kusimama, hakujui. Kwa hiyo nini? Unaabudu kitu kisichokujua, unaabudu kitu kisichokusikia kama unakisifu au unakiabudu. Unaabudu kitu ambacho hakiwezi kukunusa hata harufu yake, kwamba kuna mtu mimi ananipenda, yuko sehemu fulani. Unaabudu sanamu, miungu. Mnapotea kabisa. Kama mnaweza kuwafundisha watoto mambo ya dunia na wakayashika, je, inashindikanaje kuwafundisha watoto hao hao neno la Yesu Kristo hata kwa dakika mbili? Asubuhi unaamka unaenda kazini, watoto kaeni, neno la Mungu dakika moja. Ni ulinzi. Ukiwa kazini, Mungu anawalinda watoto popote walipo, kama shuleni, popote pale. Ukiwa kazini, yeye anakulinda yeye, kwa sababu ameahidi, kama mkifanya hivi nitawapa uzima, mtaishi miaka mingi ninyi na watoto wenu. Hii ahadi watu wanaikataa, wanamtaka Ibilisi, wanapotea, wanapotea duniani, wanapotea kuzimu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Sisi hatuwezi kuwa hivyo. Furaha yetu ni Yesu Kristo. Furaha yetu ni neno la Mungu. Tegemeo letu ni neno la Mungu. Popote tulipo, neno la Mungu. Watoto wajawe na neno la Mungu, sisi wenyewe tujawe na neno la Mungu. Tutakapoongea tunaongea neno la Mungu, manake kilichoko ndani ya moyo wetu ni neno la Mungu. Kwa hiyo watoto wangu nitaongea neno la Mungu, watoto wetu tutaongea na neno la Mungu. Kwa hiyo kila mahali tulipo tutatoa mifano kwa neno la Mungu, tutaonya watoto kwa habari ya mambo ya dunia kwa neno la Mungu. Kila kitu tutasema mifano ya neno la Mungu. Kila kitu maisha yetu ni neno la Mungu. Mungu atatutazama na anatutazama, na ndivyo anavyotulinda. Watu wanakosa faida kwa Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Watu waanze kumtegemea Mungu, watu waanze kumpenda Mungu, itakuwa ni nzuri sana. Ishmaeli alipokuwa amepatwa na ugonjwa, yuko karibu kufa, aliinua mikono. E Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu wa baba yangu Ibrahimu, mbona unaniacha? Hana neno lingine ndani ya moyo, ana neno la Mungu tu wa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu amemfundisha huyo mtoto, na Mungu wakati huo huo akatuma malaika kumwokoa huyo mtoto. Watu hawaoni hiyo si Ishmaeli hakufa. Ishmaeli akawa mtu mkubwa, mataifa sasa yako ulimwenguni kote, anawalinda. Wakristo hawatalindwa na hirizi. Kama Mkristo analindwa kwa dawa hirizi, Huyo sio Mkristo, ni Mkristo feki. Mkristo yoyote analindwa kwa neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika waraka wa Petro sura ya kwanza, anasema mnalindwa kwa nguvu ya Mungu kwa njia ya imani, kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Tusome mara moja hili neno. Waraka wa kwanza wa Simoni Petro sura ya kwanza mstari wa 5. Neno la Mungu nasema hivi: nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Wote waliomwamini Yesu Kristo, wote wanaoishi kwa neno la Mungu ambaye ndiye Yesu Kristo, wote waliojawa na neno la Mungu ndani ya mioyo yao, hawa wanalindwa na nguvu ya Mungu kutoka juu. Kila mwenye neno la Mungu. Hii ndiyo sababu tunafundisha watoto wetu Wakristo, tunafundisha watoto wetu neno la Mungu, na sisi wenyewe tunafundisha neno la Mungu, tunahifadhi neno la Mungu. Kwa sababu gani? Ni Mungu ndiyo anayetulinda, kwa sababu anasema ninyi mliomwamini Yesu Kristo, mliye na neno la Yesu Kristo ndani ya mioyo yenu, mnalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Imani katika nini? Imani yetu katika neno la Mungu Yesu Kristo, imani yetu katika damu ya Kristo, imani yetu katika jina la Yesu Kristo, imani yetu katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hii ndiyo imani yetu. Kwa hiyo watoto tunawafundisha kwa habari ya wokovu Yesu Kristo. Watoto tunawafundisha kwa habari ya Yesu Kristo, kwa habari ya Mungu wa mbinguni, na sisi ndiyo tumejawa na hilo neno. Mungu anaahidi, anasema mnalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani mpaka siku ya mwisho tuupatie wokovu, tuufikie wokovu ule. Mbona tunaacha neema wa Kristo? Wakristo ni namna gani? Unawezaje kuhifadhi hirizi ndani ya mikono yako? Unawezaje kufunga hirizi ndani ya shingo zako? Unawezaje kufunga hirizi ndani ya viuno vyako ukajichanjia hirizi? Unawezaje kukabidhi watoto wako katika nguvu ya Ibilisi hirizi popote mpaka kitandani? Unaacha nguvu ya Mungu aliyekuumba, unapotea, unapoteza watoto, unapotea wewe mwenyewe. Kristo hana faida kwako, ingawa unaitwa Mkristo, umepotea. Wakristo feki. Mkristo wa kweli lazima awe na neno la Mungu ili alindwe na nguvu ya Mungu. Tunalindwa na nguvu ya Mungu, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Wakristo, anzeni sasa kufundisha watoto. Ninapenda kuona Mkristo anamfundisha mtoto wake asubuhi anapoamka, hata kwa dakika 2 anamfundisha neno la Mungu. Ndio ulinzi wake na ndio uzima wake. Ukienda kazini au unaenda kazini, tafakari neno la Mungu wewe mwenyewe. Mungu anatambua haja yako. Ukienda popote kwenye biashara, tafakari neno la Mungu. Ukiwa umekaa na watoto jioni nyumbani, tafakari neno la Mungu hata kwa dakika 2. Huo ndio uzima na huko ndio kumcha Mungu. Acha kutegemea hilizi, chumvi za viwandani, acha kutegemea mafuta, acha kutegemea pipi na biskuti, maji. Unapotea, unaabudu sanamu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Amen.